Tumsifu Yesu Kristo. Sijui kwa nini mmecheka mshereheshaji aliposema kama na serikali ina zawadi. Lakini serikali imekuwa na zawadi siku zote kwa raia wake. Na zawadi kubwa ni hii ya uwepo wetu. Sote tunatambua changamoto kubwa ya nyakati hizi tulizonazo na mambo mbalimbali yanayoendelea duniani. Kwa hiyo tunaendelea kumwomba Mungu atuongoze na inapobidi sana atusamehe pale ambapo tumekosea na kwenda kinyume kwa namna ambayo imetuletea madhara sisi wenyewe. Katika hili ninaomba pia kwamba nuru ya Mungu ya utambuzi wa kina kabisa katika mambo yanayozunguka maisha yetu ituzukie na kutuangukia wakati huu. Ninaamini kwamba hata hili la korona ambalo limeelezwa mara nyingi na sasa hivi ndio habari, na vijana wanasema ndio habari ya wapi? Ndio habari ya mjini. Ninaamini hata hili litapita. Lakini kwa sasa, kwa sababu lipo, tujitahidi kuzingatia maelekezo na tahadhari zote zinazotolewa ili kujiepusha na maharibifu. Na mkusanyiko huu upate baraka za Mungu za uponyaji wa miili na roho zetu. Mhashamu Baba Askofu Ludovic Minde ambaye umeingizwa rasmi kazini leo, utakuwa hapa Moshi. Kama unavyoona, unashika uongozi wa jimbo hili katika wakati huu maalum. Sitaki kuita kuwa ni wakati tofauti kwa sababu nyakati tofauti zipo wakati wote. Lakini huu ni wakati wa ubinadamu halisi. Binadamu halisi anakabiliwa na maradhi, anakabiliwa na mchanganyiko wa mambo, anakabiliwa na dharura mbalimbali, na hata leo tumekuwa na dharura kadhaa hapa mkoani ambazo ilibidi kuziweka sawa, ndipo kupata nafasi ya kuja hapa wakati wengine wametangulia kwa uwakilishi, ikiwa ni pamoja na waumini wetu mbalimbali ambao wanafanya kazi serikalini katika vitengo mbalimbali. Kwa hiyo tutaomba pia upungufu huo ukubalike kwa namna hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Baba Askofu, unaingia katika mkoa wetu na katika mazingira yetu kwa nyakati hizi unazoziona. Ninaamini Mungu ana kusudi na tendo hili. Kwa hiyo ninapongeza watangulizi wako wote kupitia Padri Deogratius Matika kwa kusimamia jimbo hili pamoja na waumini, watawa na viongozi wote wa kanisa katika Jimbo Katoliki Moshi kwa kipindi cha miaka miwili tulipokuwa tunasubiri kupewa askofu wa jimbo. Ninajua mpaka sasa umesikia mengi sana juu ya uongozi, na mimi sitahitaji kuyarudia mengi kwa sababu pia wewe ni kiongozi mzoefu. Kwa tendo la leo, ninaomba kusema kwamba serikali inatambua uwepo wa siku hii na wa tendo hili, na kwamba licha ya makatazo mbalimbali, mkusanyiko huu unafahamika kwamba unatokea. Mhashamu Baba Askofu, serikali inatambua mchango wa Kanisa Katoliki kwa jamii ya Watanzania hapa mkoani inayotolewa kwa njia mbalimbali. Kanisa Katoliki linaendesha vituo mbalimbali vya afya, linaendesha vituo mbalimbali vya elimu kwa ngazi mbalimbali, sihitaji kuzitaja zote, lakini serikali inatambua mchango huu mkubwa hasa katika sekta hizi mbili za afya na elimu, na tunaipongeza kanisa kwa kazi kubwa inayoifanya. Wakati serikali inathamini sana huduma hizi, ninaomba nilete ombi maalum kwako pamoja na viongozi wengine wa kanisa Kanisa litusaidie kutufanyia kazi moja kubwa, na kazi hii ni ya kutengeneza raia wema, raia wanaojitambua, wanaojiheshimu, wanaoheshimu wengine na kujali utu. Ninaliomba kanisa litusaidie pia kutuandalia raia wa aina hii. Kanisa litusaidie pia kutuhamasishia upatikanaji wa raia wema wanaojitambua, wanaojiheshimu na kuheshimu wengine na kujali utu. Raia hawa wema ndio wanaoweza kuimarisha misingi ya maendeleo halisi ya taifa letu, ya kupambana na changamoto mbalimbali zinazojitokeza. Mheshimiwa Baba Askofu, ninakuomba tena na kukukaribisha katika jimbo la Moshi, nikikuomba wewe binafsi uwe sehemu ya viongozi watakaotusaidia kutuhamasishia, kutuandalia na kututengenezea raia wema katika jimbo letu ambalo kiserikali tunaliita mkoa. Raia hawa ndio watakaoweza kutufundishia watoto wetu mashuleni kwa ufanisi na weledi mkubwa na kwa uaminifu, na wao kuwa sehemu ya mnyororo wa thamani wa kuandaa binadamu wa aina hii ambao tunawahitaji sana katika taifa letu.